Karibu tujifunze web design. Katika video hii ya leo tutajifunza PHP functions. Function ni sehemu ya program ambayo inafanya specific task. Kwa mfano, unaweza kuwa na program kama hii hapa. Program hii inafanya kazi nne. Kazi ya kwanza ina add number, lakini inafanya subtraction, multiplication na division. Kwa hiyo kila mojawapo katika hizi inaitwa ni method au function. Kwa mfano nikiingiza hapa 3 nikaingiza hapa 4, nikibonyeza hii button ya add, maana jibu linakuja 7. Kwa hiyo function iliyofanya kazi hapo ni function ya addition. Kwenye subtraction nikibonyeza hapa 5 na hapa nikibonyeza 3, nikibonyeza subtract jibu linakuja 2. Kwa hiyo function iliyofanya kazi ni ya subtraction. Kadhalika nikibonyeza hapa 6, nikibonyeza hapa na 3, nikibonyeza multiplication jibu linakuja 18. Na nikibonyeza 4, nikibonyeza 2, nikibonyeza division jibu linakuja 2. Unaona kila button hapa inaleta jibu lake. Kwa hiyo ina perform task yake ambayo ni specific. Kama ni addition itafanya task ya ku add two numbers, na subtraction itafanya kazi ya kutoa namba, multiplication itafanya kazi ya kuzidisha namba, division itafanya kazi ya kudivide number. Kwa hiyo program hii imegawanywa katika sehemu kuu nne. Sehemu hizo tunaziita ni function. Kuna aina mbili za function kwenye programming language yoyote, ikawa ni C++ au Java au JavaScript au Python au lugha yoyote ambayo ni programming language. Ziko function za aina mbili. Ya kwanza ni return type function, ya pili ni non return type function. Return type function ni function ambayo ina return value, na tutakuja kuona muda si mrefu tunapoenda kutengeneza program. Non return type function ni function ambayo haireturn chochote. Na function inaweza ikapass parameter au isipass parameter, na inaweza ikawa ni user defined au ikawa ni built in function. So tuone sasa hizi concept namna kuziapply kwenye real environment. Kwenye PHP, ili utengeneze function unaanza na keyword inaitwa function. Hii ni keyword nikifuatiwa na jina la function. Function yangu hii itaitwa ni addition. Tunaanza na aina ya kwanza function ambayo inaitwa non return type function. Tuanze na hii ya pili inaitwa non return type function. Ni function ambayo haireturn chochote. Ukiambiwa function ambayo haireturn chochote, manake utaanza na keyword function kwenye PHP, utafuatiwa na jina la function. Function yetu itakuwa ina add two numbers, then utaweka hizi bracket za namna hii. Kisha unakuja una implement body ya function. Body ya function ni hizi bracket mbili za namna hii. Kwa hiyo kitachokuwa ndani ya hizi bracket ndicho kitachokuja kuwa executed. Kwa hiyo tunaposema non return type function, ni function ambayo huruhusi kuandika keyword inaitwa return kwa sababu haireturn chochote. Na kama haireturn chochote, function hii ambayo ni non return type function yenyewe data type yake ni void. Kwa kesi ya programming language kama Java, C++ ni lazima useme void, lakini kwa PHP ukishaandika hivi alafu ukisha epuka kuandika return, by default itakuwa hii ni nini? Ni void, ni function ambayo haireturn chochote. Sababu function yetu ina add two numbers, nitatengeneza variable kwa ajili ya kuzijumlisha hizo namba. So variable ya kwanza nitaipa number 1, then nitaifanyia initialization is equal to 4. Kisha nitatengeneza variable nyingine, variable number 2 labda is equal to 10. Then kisha nitakuja kusema variable nyingine tatu inaitwa variable answer. Variable answer ni sawa sawa na kilichopo kwenye variable number 1, then ujumlishe na kilichopo kwenye variable number 2. Kitendo hichi nilichokifanya hapa kinaitwa variable declaration. Assignment operator imetumika kwa ajili ya kuassign value kwenye hii method, kwenye hii variable. So hapa nimefanya variable declaration na initialization. Kisha hapa nimekuja kufanya data processing. Data processing ninazimanipulate na variable zangu ambazo nimezitengeneza hapa juu. Kinachofuata ni kuprint jibu. So nitasema echo variable answer hii hapa. So kitu cha kuzingatia, function ambayo ni non return type function, unatakiwa kila kitu kifanye ndani ya body of function. Body ndio hizi brackets. Kwa vyote unafanya humu ndani. Una declare variable, una initialize variable, unafanya data processing, unafanya data output. Hizi ni variable declaration na initialization. Hii tulichofanya hapa ni data processing, lakini hapa una print output. Kwa kila kitu kinafanyika ndani ya function. Kisha unatoka nje ya function ili iweze kufanya kazi kama tulivyoona hapa katika mfano wetu. Nikiandika hapa namba 4, hapa nikiandika namba 3, nikibonyeza add ndio jibu linatokea.
Kumbe function inafanya kazi pale ambapo unaifanyaje, unataka uitumie. Ukiandika hapa 4, ukiandika hapa 2, kibonyeza subtraction, jibu linakuja 2. Kwa function haifanyi kazi mpaka uitumie, yani utake kuitumia. So kutaka kuitumia maana lazima uicall ili ifanye kazi. So mimi nitatoka nje ya function hapa, nitaiandika function yangu ya addition hii hapa. So nikifungua browser yangu hii kazi nikisave, of course nadhani katika kuweka mazingira ya kuweza kurun file ya PHP ni lazima uminstall server, lazima uminstall server. Server tunayotumia ni hii hapa XAMPP. So utakuja hapa katika search utaandika XAMPP, kisha click, itafunguka hii hapa. Endapo umeinstall kwenye kompyuta uta click start, uta click start hapa. So utakuwa umestart zile service. Then document yako uta isave, utakuja kuisave as index.php, yani index.php. Then utakuja ku browse location ya kuisave. So utaenda kubonyeza C, local disk C, utakuja katika XAMPP, utakuja katika hypertext documents, utaisave hapa, utabonyeza okay, utakuwa umesave kazi yako. So inategemea na IDE unayotumia, kama ni Notepad plus plus, of course kuna namna yake ya kusave, lakini sidhani kama zinatofautiana sana na hii. Nikibonyeza save as, una browse location, unaipa file name, lakini mwisho ishie na file extension .php. By then utakuja kufungua browser, utakuja kuandika localhost hapa, utaklik localhost na kisha lile faili letu litaleta jibu hili hapa ambalo ni ngapi? 14. So function ambayo tumeitengeneza hapa ni function moja tu ambayo inafanya kazi ya nini? Ya addition. So tumeona function hiyo ni function ya aina ya kwanza tumeanza nayo ambayo ni non return type function, lakini hakuna parameter yoyote ambayo imepitishwa. So tuone function hii hii lakini ambayo ina pass parameter. Function hii tuliyoiona hapa ni function ambayo haipass parameter. So tunaenda kuangalia function ambayo ina pass parameter. Parameter ni value, ni value ambayo unaipa function yako, variable ambazo unaipa function yako. Lakini kitu cha kuzingatia katika concept ya function kwamba huruhusiwi kuziprocess data ambazo hujazi initialize wala hujazi declare. Huruhusiwi kuprocess. Yani kwa mfano hii variable number 1 sija initialize na data na hii sija initialize. Of course itaniletea error kama inavyoonekana. Kwa nini? Huruhusiwi kuprocess data ambazo hujazi initialize. Kwa hiyo itakuwa ni error kubwa sana katika programming, na of course itakuwa ni runtime error, kwa sababu error hiyo itakuja kuonekana kipindi program ina run. Umezitumia variable ambazo huja initialize, kitu ambacho hakiruhusiwi. So tunaposema function ambayo ni non return type function lakini ina pass parameter. Parameter ni variable ambazo unaipa function yako. Kwa hizi variable ambazo zipo hapa, variable number 1 hapa nitaicut, kisha nakuja kuiweka ndani ya nini? Ya parameter. So nitaipaste hapa. Hiyo itakuwa ni parameter ya kwanza, na hii variable number 2 ninaicut hapa, ninaiweka hapa. Hiyo itakuwa ni parameter ya pili. Then hizi nazitoa. Kwa hiyo nakuja kukuta kwamba hapa nimezideclare variable, hapa nimekuja kufanya data processing, lakini variable ambazo nimezideclare hapa sijazi initialize na wala hakuna errors yoyote ambayo inaonekana hapa. Hii ni kwa sababu yenyewe ina expect kwamba baadaye nitakuja kupitisha value pale ambapo nakuja kuicall hii nini, hii function. Kwa huku napokuja kuicall hii function, hapa ndo napitisha value, yani naandika hapa 4 mkato 5. Kwa hiyo unakuta 4 itaenda katika variable number 1, 5 itaenda katika variable number 2. Hizi nilizopitisha hapa zinaitwa ni parameter. Hizi ambazo nakuja kuziingiza mara baada ya kuwa na call function yangu zinaitwa ni argument. So argument ndio value zenyewe ambazo naipa function yangu. Hizi hapa ni just a parameter. So hapa nimefanya variable declaration lakini within a parameter. Lakini variable initialization nimekuja kuzi initialize variable zangu huku ambapo nimekuja kuicall hiyo function. Kuinitialize variable maana yake una input data katika variable zile. Hapa nadhani tumefahamiana. Okay. So tunaenda katika aina ya pili ya function ambayo yenyewe ni return type function. Return type function ni function ambayo ina return value. So tuanze na return type function. So mimi hii nitaifuta. So tunaenda katika aina ya ngapi? Ya pili ya function ambayo ni return type function. So kama kawaida kuandika function kwenye PHP unaanza na keyword inaitwa a function. Hii hapa. Function yetu kama kawaida ni addition. Hii hapa. Itakuwa inaitwa addition. So hii ni function ambayo haina parameter kama nilivyosema. Kwa variable nita declare ndani variable num1 is equal to 4 for example, na variable num 2 is equal to 5 namna hii. Kisha baada ya kufanya kitu kama hicho, ninakuja kufanya data processing. Nasema variable answer ni sawa sawa na variable num1 plus variable num2 namna hiyo. Hapa nimefanya data processing. Kisha tumesema function hii ni return type function. Kwa hiyo lazima niseme return, lazima niweke keyword inaitwa return. Return what? Variable answer. So kitu cha kuzingatia kwenye function ambayo ni return type function, hauruhusiwi ku echo, yani huruhusiwi humu ndani kusema echo alafu nikasema variable answer. Hichi kitu hakiruhusiwi kwenye function ambayo ni return type function. Na ukishaandika return, huruhusiwi kuandika statement nyingine chini yake, itakuwa ni unreachable statement, huruhusiwi. Hata kama hii return haipo, siruhusiwi kuandika hii echo kwenye return type function. Okay. So ninapokuja kuitumia function yangu hii, ninapotaka kuitumia, maana yake nitakuja kuicall. So nitakuja ku echo huku chini ambapo na call function, kisha nitaandika jina la function addition ili hapa, kisha nita terminate. So nikisave changes, nikija kuangalia output, jibu ni 9. Okay. So tuangalie sasa hii return type function ambayo na yenyewe inapitisha nini? Parameter. Kwa kama kawaida nitazitoa hizi value hapa, nitaziingiza hapa, itakuwa ni variable number 1 na hii itakuwa ni variable number 2, itakuwa namna hii. So hapa hizi nitazitoa namna hii. Kisha ninapokuja kuicall function yangu nitasema echo addition, kisha nitaipa value labda 5 na 9, 55 na 9, labda mfano ni huu. So nikisave changes tutakuja kukuta jibu ni kwamba program inapokuwa ina run katika namna tatu. Program inaweza karun katika hali ambayo kwamba ni sequential, kuna selective, kuna repetition. Sequential ni program ambayo ina run ambayo haikutani na decision yoyote. Selective ni program ambayo ina run inakutana na decision kama zile if condition. Kwa hiyo program itaangalia baina ya zile condition ni ipi ambayo imemeet. Lakini program ikirun namna ya tatu ina run katika hali ambayo kwamba ni repetition, inajirudia zaidi ya mara moja, na mara nyingi hapo unatumia loop, for loop, do while na nyinginezo. Sasa program hii ambayo tumetengeneza hapa ni program ambayo ni sequential, haikutani na decision yoyote, hakuna if condition hapa. Kwa hiyo inapoanza program kurun, ina run kuanzia juu kwenda chini, line by line. So program inaporun, hichi kipengele cha function itakiskip, itakuja kwenye kipengele ambacho nimeicall ile function. Program ikifika eneo hili ita stop, haitaendelea ku execute vile ambavyo vinafuata wapi? Vinafuata huku chini, haita execute. Kwa nini? Kwa sababu imegundua kuna function hapa nimeicall. Kwa itarudi juu kuitafuta hii function ipo wapi. Of course itaikuta ni hii hapa. Ikikuta hii itaingia hapa, itakuta imepitisha parameter number 1 na number 2. Kwa ita expect kwamba wewe lazima ulipoicall upitishe argument. Ikiingia ndani nakutana na operation ambayo inafanyika. Operation ni addition. Addition hii ni variable answer sawa sawa na number 1 plus number 2. So number 1 ni hii hapa plus number 2 ni hii hapa parameter. Kwa hiyo itaenda ku match na argument ambazo zilipitishwa huku 55 na 9. Kwa return answer, answer ambayo na return ni answer ambayo imetokana na variable number 1 ambayo ni hii plus variable number 2 ambayo ni hii. Kwa maana yake itachukuliwa 55 itajumlishwa na nini? Na 9. Kisha itaprint output. Okay. So hivi ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza function katika programming language yoyote, isipokuwa zinatofautiana syntax. Kwenye C++ of course unaanza na data type. Huku hakuna data type kwenye C++ au Java. Kwa mfano hii function ya addition ningekuwa kwenye C++ ningeanza na keyword inaitwa void ambayo ile hairitani chochote. Ningeanza na keyword inaitwa void, afu ningeandika jina la function addition na hii. Sorry. Kwa ile kesi ya function ambayo ni non return type ningeanza na addition. Concept inayobakia ni ile ile. Kama inapitisha parameter utapitisha variable zako hapa, labda int x mkato int y kama inapitisha parameter. Alafu nakuja kuicall nakuja kuandika tu addition, then ninapitisha labda 4, napitisha labda 5. Alafu humu ndani, sorry, ni humu ndani. Alafu humu ndani ya function nakuja kumwambia sasa return labda pengine x plus y. Ningekuwa katika programming language nyingine ambazo sio PHP. So kama function yangu ni Non return, haireturn chochote, ni lazima nianze na data type inaitwa void. Lakini kama function yangu ina return value, hii void inatoa, naandika data type int. Kwa int addition, maana yake function yangu ina return integer. Kwa lazima i return x plus y. X ndio hii hapa, y ni hii. Lakini kama hai return value yoyote, kwa mfano sitaki i return value yoyote, by default tunaandika return 0 kama upo kwenye programming language nyingine. Kama hutaki ku return value, lakini lazima ile keyword ya return iwepo, kwa unaandika return 0. Okay. So kwenye PHP huandiki data type, unaandika tu function addition. Kile kitachokuja kuwa processed au kile ambacho nita return ita determine kwamba hii function ni function ya aina gani. So kwa kutumia mifano hii ambayo tumeonyeshana hapa, so tuje sasa tu design program ambayo ina interface kama tulioona pale mara kwanza. So nafuta, tunaanza moja. So natengeneza function ya kwanza inaitwa addition. So nitasema function, kisha nitaandika hapa addition. Okay. So function yangu hii ina return namba mbili, ina return number 1, ina return number 2. So mimi nitaandika pa variable num1, sorry, so just a variable number 1 mkato, then variable num2. Function yangu ina return two values. So nitakuja kuingia ndani ya body, kisha nitasema sasa hapa return variable num1 plus variable num2 hii hapa. Okay, so procedure ni sawa, nitacopy hii function yangu nitapaste katika sehemu nyingine. Hii nitaipa jina la of course nitaandika division. Hii addition ya t moja ipo inakuwa namna hii. So itakuwa nafanya kazi ya division. So kama ni division, maana hapa nitaweka alama hii, then inayofuata itakuwa ni function ya multiplication. So nitaandika mult kwa kifupi tu, kwa sababu ni multiplication, alama ya multiplication inakuwa ni star kwenye programming. Then inayofuata itakuwa ya mwisho itakuwa ni just division. Of course division tayari addition, so subtraction naandika tu sub, lakini kama ni sub hii ni sub division, hii itakuwa alama hii. So hapa addition, hapa division, hapa multiplication, hapa subtraction. Of course hapa itakuwa ni kutoa namna hii, number 1 minus number 2. So nimetengeneza function nne. Program yangu nime separate katika makundi madogo madogo manne ambayo kila kundi linafanya specific task. Kwa hiyo nikitaka ni call function ya addition itaniletea jibu la addition, na division na kadhalika. Kinachofuata sasa hivi sasa, of course nifute hii, tunatengeneza just a HTML form ambayo sasa hizi value zitakuwa zinaingizwa na user ambazo zitakuwa zinazifanyia addition. User ndiye atakuwa anaziingiza. Of course mara ya kwanza tulikuwa tunazi initialize wenyewe. So nitakuja hapa nitatengeneza form. So form action, sorry, so nitoke nje ya PHP tag. So just nitoke nje ya PHP tag. So maana yake nitakuja huku. Okay. So natengeneza HTML form. So form action ibaki hapa hapa, au nikiweka star maana yake itabaki hapa hapa. Kwa hiyo itakuwa ni form action. Then method, tunatumia method ya post namna hiyo. So naweka kibox cha kwanza ambacho ataingiza namba kwanza. So hiyo inakuwa ni text box. So inakuwa ni input type is equal to number, kwa sababu kitachukua kinaingia mule ni just a number. So nitaipa name itakuwa ni number 1. So nitaweka break, of course, break, nitacopy same code, nitakuja kupaste hapa. Kwa hiyo itakuwa ni input type number, name itakuwa ni number 2. So placeholder ni kile ambacho kitaonekana. So placeholder is equal to number 1. So na hapa placeholder itakuwa ni number 2. So kinachofuata sasa ni kutengeneza button ambazo zile button ataibonyeza kama anataka addition, multiplication na kadhalika. So input, of course tunatumia input type equal to submit, then name equal to submit, name, sorry, so name tutumie add, yani addition, then value, just like a value sawa sawa na Add two numbers, then naweka alama kama ya kujumlisha. So na copy the same code hizi hapa, then na duplicate mara nne. So hii itakuwa input type ni submit, lakini name itakuwa ni division, lakini value itakuwa ni divide. So na just kuandika hapa divide. So hapo hii inayofuata itakuwa ni subtraction. Kwa hiyo nitaandika sub as a name hapa kwenye kudivide nitaweka alama hii, then hapa itakuwa ni subtraction, nitaandika tu sub, then nitaweka alama hii, then hapa kwenye itakuwa ni multiplication mult, nitaandika mult, then hapa nitaandika tu multiply, then nitaweka alama ya kama ya kuzidisha ambayo kwamba ni hii hapa. Okay, so form yetu inaonekana kama inavyoonekana hapa. Just go weka indent. Okay. So form yetu sasa imekamilika. Kwa hiyo ninachokifanya sasa nina save changes, nakuja katika browser. So ni hii hapa. So nikirefresh unaweza kukuta sasa form yetu ni hii. So kuna addition, akibonyeza addition itakuwa jibu litokee chini, divide, subtraction na multiply. Kwa hiyo tutaicall function pale tutakapohitaji. Tutaicall function pale ambapo tutafanya nini? Tutahitaji. So tutakuja hapa kisha tutaanza, of course hapa tumekosea spelling. Yes. So nakuja ndani ya PHP humu, ninasema endapo atabonyeza button ya addition basi call function ya addition, akibonyeza button ya subtraction call function ya subtraction. Lakini value ambazo nitazichukua ni hii ambayo ameingiza hapa number 1 na hii ambayo ameingiza hapa number 2. So nitasema variable number 1 hii ni sawasawa na variable underscore post, kwa sababu tunachukua sasa hivi ambavyo vimeviingiza humu kwenye hizi input field, hii number 1 na number 2 tunazipokea. Tunazipokeaje? Tunatumia variable post, sababu hii form imekuwa sent kwa method ya post, kwa tuna receive kwa method hiyo ya post, kwa tuna receive hii name ambayo ndio unique ambayo ni number 1. So just hapa tunaandika number 1, then kisha hapa tuna just terminate, kwa na copy the same code na ziduplicate katika line hii ya pili. So hii itakuwa ni variable number 2 namna hiyo. So itakuwa hii ni number 2. So kisha ninakuja sasa hapa nasema ikiwa amebonyeza button ya addition, so if is set hii hapo, is set hii ni built in function. Kumbuka huko juu tulisema function inaweza kuwa ni user defined au built in. Sasa hii is set ni call ndani ya if statement, maanake hii ni function na humu ndani inapitisha argument. Kule ambapo imekuwa defined imepitisha parameter, huku napitisha argument. Argument inayopitisha ni variable underscore post hii hapo, then aangalie kama mbonyeza button nini ya add. Of course inatumika kuangalia kama kuna value ndani ya variable, lakini kwa kesi hii hapa kama amebonyeza button ya nini ya addition. Kama amebonyeza button ya addition na call method ya addition, naandika tu addition, method yangu addition. Kisha method yangu hii ya addition inadai nini? Inadai parameter, sorry, inadai argument. Hapa nimepitisha parameter mbili, lakini operation inafanyika ni addition. Kwa mimi hapa nitapitisha variable number 1, nitaweka mkato, then nitaandika variable number 2 hii hapa, nitaweka mkato, lakini kitendo kitachofanyika ni echo, kwa sababu tulisema ni lazima uecho huku katika function uruhusi ku echo, ila unapokuja kuicall ndo una echo namna hii. So if is set, kama button ya addition imekuwa clicked, basi nime call function yangu hii hapa. So the same nakuja ku duplicate hapa, naandika else if kama amebonyeza button ya subtraction ambayo ni hii button, kwa nina call method ya subtraction hii hapa, lakini napitisha value zangu ambazo ni hizi zimetoka kule katika form. So natumia tena else if, so nimeipaste ile else if, endapo, of course ni just ku yes, naona hii tukatenganisha. So else if amebonyeza button ya multiplication, of course ni mult hii hapo, hii hapo. So naandika hapa mult, basi nina call method ya multiplication mult, tuliandika kwa kifupi. Of course method yetu ni hii hapa, mult.
So imebakia nini? So addition, subtraction, multiplication. So imebakia division. So else if ya division. So tuna call method ya division. Of course division hii hapa. So tutaiandika hapa div hapa division, kisha itakuja kuprint. So tuone output katika program yetu. So nita save changes, nitakuja katika program yangu, nita refresh. So number 1 ninaweka 2, number 2 naweka 4. Nikibonyeza add, jibu limekuja 6. Kwa function iliyofanya kazi ni function ya addition. Na kadhalika hapa number 1 naweka 6, number 2 naweka 3. Nikibonyeza divide, of course imetokea error, defined function div. Of course tumekosea hapa kwenye function ya division. Function ya division of course imeandikwa division, so hapa of course ni division, so div hii hapa. So nikisave changes, nikija hapa nikirefresh, hii tatizo litakuwa limeondoka. So nikiandika hapa just 6, hapa nikiandika 2, nikibonyeza divide jibu linakuja 3. So nikiandika hapa 6, nikiandika hapa labda pengine 4, nikibonyeza subtraction jibu linakuja 2. Nikibonyeza multiplication, nikiandika hapa 5, nikaandika hapa 5, nikibonyeza multiply jibu 25. Angalia hii kesi ambayo nitaifanya hapa. Nikibonyeza hapa 4, nikibonyeza hapa 0, kuza divide, hii ni error. Kwa nini? Kwa sababu huruhusi ku divide number kwa 0. Hii inaitwa ni exception katika programming. Una divide number kwa 0, kitu ambacho kwa hesabu za kawaida tu hairuhusiwi ku divide number kwa 0, eh? Hairuhusiwi. So katika programming hiyo tunaita ni exception, na kuna namna, kuna technique za kuweza kuihandle exception katika programming. Hizo technique zinaitwa exception handling. So ni concept ambayo tutakuja kujifunza katika video tutorials ambazo zitakuwa zinakuja hapo mbele, namna kuhandle hizi exception. Zipo za aina nyingi. Exception ambayo imetokea hapa ni exception ambayo una divide number kwa 0. Kuna exception inahusiana na masuala ya array. Array ipo out of bound na access index ya array ambayo haipo, hiyo inakuwa ni array out of bound. Kwa object itakayokuwa thrown ni ile aina ya exception. Kama ni una access index ya array ilikopo haipo, maana ile ndio object ambayo itakuwa thrown. So tutakuja kuona, lakini kwa kesi hii hapa just tufanye kitu kimoja. Hoja katika hii division hapa ndani ya function ya division tutasema ikiwa number 2 equal to 0, ikiwa equal to 0, then onyesha message hii hapa. Tutasema sana echo cannot divide, of course divide by 0, by 0. So unakuja hapa na una terminate, lakini else manake sio sawa sawa na 0, anaweza kaendelea. So else nitakipaste hichi kipande. Sasa save changes, nitakuja nita refresh. Hapa inasema cannot divide by 0. So nikiingiza hapa 5, hapa kiingiza 0, inasema nikibonyeza divide inasema cannot divide by 0. So unaweza kusema return false. Hapa unaweza kusema return false, ikiwa na maana kwamba una ifanya hii form isiweze kuload, ndio maana ya return false. Okay. So unaweza ku apply CSS ili kuweza kuipa hii fomu yako muonekano ambao ni mzuri. So utaingia Google, utaandika Bootstrap, utatumia platform ya Bootstrap, then utakliki enter. Bonyeza click enter, utakuja kubonyeza hii hapa Bootstrap, hii link ya kwanza, kisha bonyeza download, ku download Bootstrap, kisha utabonyeza download kwa ajili ya kudownload hiyo Bootstrap. So Bootstrap hii uta open baada ya kusha ku download, uta unzip hii hapo, utaifungua hii hapa, kisha utalicopy ile faili la CSS, utakuja kulipaste pale kwenye ile faili lako la index ambapo umelisave. So nitakuja hapa kwenye htdocs, then nita open hii hapo CSS, nita just kui drop hapo. Hii hapo CSS nimeshakuwa nime drop. So kinachofuata nakuja katika hii hapa ambayo ni kazi yangu hapa, then hapa nita include hiyo faili langu la CSS. So nitaandika hapa link hii hapo, hii ni style sheet, lakini faili lenyewe ni CSS, then bootstrap.min.css hii hapa. So kinachofuata ni kuweka style katika fomu yetu. So hapa nitasema form, then class nitasema form check hii hapo. So input type wa hii number hizi input type of course, hapa mwisho nitakuja kusema sasa class, yes, sawa sawa na class ni sawa sawa na form, of course form control hii hapo. So the same na copy hii class ya form control nakuja kuipaste hapa katika input type ya pili hii hapa. Class itakuwa ni form control. So hii button ya submit just iweka namna hii. So hii button ya submit, then hapa mwisho nitaipa class ni sawa sawa na btn, then btn, sorry, just btn underscore, hii itakuwa ni btn button primary here, button primary. So btn of course small here, button small. So just copy hichi kipande then kukiduplicate katika hizi button nyingine. So hii itakuwa ni button secondary, for example secondary hii hapo, and hii hapa itakuwa ni button, hapa itakuwa ni button dark hapo. Hii just tuipe button danger, button of course hapa button danger hii hapo. So hapa just kuweka break kama tatu nne, so moja mbili, itakuwa namna hii. Okay, so hii output yetu hapa tutaipa div, lakini hii lazima tuweke body. So hapa tutaweka body like namna hii kwa ajili ya kuiwekea style. So body itakuja kuiclose huku chini. Of course itakuja hapa mwisho PHP tuta close hiyo body yetu. So hapa katika mwanzo wa PHP hapa tutaweka div. So just like a div class ni sawa sana output. So nakuja ku close div yangu hii mwishoni mwa hili faili la PHP hapa. So na save changes. So nakuja ku apply style ambazo ni hizi zitakuwa ni custom style. So nitajust kuandika hapa style naona hii. Kwa nakuja ku style body yangu ambayo nimeitengeneza hapo, body hii hapo, namna hii. Kwa hiyo nakuja kusema background. So nitasema nitachagua linear gradient. Linear gradient nitaweka rangi mbili, to left nitaweka rangi ya of course white, then right nitaweka rangi ya blue. Itakuwa ni namna hii to left. So nakuja kui customize div yangu ile niliyotengeneza ambayo ina class ya output. So dot output. So dot output, just weka margin ya put 30 pixels, then put radius just put 2 pixels yep. Then just put background iwe sky blue hapo, background iwe sky blue. So the same hii style nakwenda kuiapply katika of course katika form, yes, apply katika form. So hapa nitaandika tu form namna hii. So now save changes, kuja kuiangalia kazi yetu, of course ni hii hapa, ya kui refresh. So unakuja sasa hivi unakuta inaonekana hivi. Okay. So hizi buttons just kuzi customize vizuri. So moja hapa katika input type number form control mt5, yani margin top itakuwa ni 5 na hapa mt5. Unaweza kaongezea attribute kwenye bootstrap, lakini mbele ya pale ambapo umeishia. So margin top itakuwa hapa ni 5 ni 5. Then ni div yetu ya output ni div class output. Yes, tuipe padding asiipe 30 pixels, na hapa padding Padding just ipe 30 pixels. So niki save changes, nikija nikirefresh kazi yangu, nakuja kukuta sasa hivi inaonekana vizuri, inaonekana namna hii. So hizi ni ndefu sana, just kuzipunguza. So nitakuja hapa katika hizo input type text number hizi, then hapa nitaandika w, maana yake width iwe 50, na hapa nitaandika width iwe just 50, lakini na rangi na yenyewe just kuibadilisha, body background color, just kuipa rangi hii hapa kwenye background color. So kwenye output pose inatosha, pose inatosha. So nikija ku save changes, nikija nikirefresh, utakuja kukuta sasa page yetu sasa hivi inaonekana hivi. So nikiingiza number 1 4, number 2 4, nikibonyeza add inaleta jibu 8. So nikiingiza 6, nikiingiza 6, nikibonyeza divide inaleta jibu 1, na subtraction italeta jibu, na multiplication italeta jibu. So function ni sehemu ya program ambayo umeitengeneza, lakini umeigawa katika makundi madogo madogo ambapo kila kundi linafanya specific function. Kuna function za aina mbili, kuna function ambayo ni return type na non return type. Katika hizi aina mbili inaweza ka pass parameter au is pass parameter, lakini pia inaweza kawa ni built in function au user defined function.